Wengi tulidhani kwamba ugomvi kati ya Wema Sepetu pamoja na Mange Kimambi umekwisha ama umefifia, lakini siku ya Jumatano umerejea tena, na hii alianzisha Wema Sepetu ambaye alipost katika Insta story picha ikimuonesha Mange Kimambi katika picha mbili tofauti, na kuna maneno ambayo yanasomeka: "Take a good look at you, just look at yourself from the brush to kokoko." Akaweka emoji ya kucheka, "Get a life, wacha shobo." Kwa hiyo ni shambulizi la moja kwa moja kutoka kwa Wema Sepetu kwenda kwa Mange Kimambi. Lakini kama unavyojua kwamba Mange asingeweza kukaa kimya, akawa amemjibu kwa kishindo kikubwa zaidi ambacho kimeibua mambo mengi sana. Alianza kwanza kwa kuweka picha ya Wema Sepetu akiwa pamoja na yule ambaye amemtambulisha kama future husband, na katika hiyo picha kuna maneno yanasema huyu kabakisha vichatu, na kuna emoji tatu za kucheka, alafu caption akaandika aye. Sasa hiyo ilikuwa tu ni mvua za rasharasha. Kaja sasa na kigongo chake kujibu shambulio hilo la Wema Sepetu. Sasa hapa akaweka screenshot ya mazungumzo yake na Dogo Janja. Sasa hapo unaona tayari ameingizwa watu wengine tena. Akaone hizi screenshot ni kama ni alimwanza kumwambia Dogo Janja, alimtumia DM akimwambia, hii tena ilikuwa ni Oktoba 3 mwaka huu, ilikuwa ni saa 10:09 jioni. Alafu Mange akamwambia Dogo Janja, "Dogo upo, kuna bomu linakaribia kulipuka kuhusu wewe na Wema. Deal with it privately ukiweza, maana kama limeletwa kwangu basi litaachiwa anytime." Alafu saa 12:12 Dogo Janja akajibu, "Mama, mama, mama, nisamee tu mimi bure kama mdogo wako." Akaweka emoji ya ile kushukuru. Alafu baadaye kidogo tu tena, kama ili ilikuwa ni saa 3:34, Mange akajibu, akaweka tu emoji 4 za kucheka, alafu akasema okay. Alafu saa 5:54 tena Dogo Janja akajibu kwa emoji 2 za kushukuru akisema ubarikiwe Mama Kenzo. Sasa hii you can assume kwamba ilikuwa ni, you can imagine kwamba hii ilikuwa ni conversation private ambayo haikutakiwa hata kuonekana hivi, kwa sababu ilikuwa ni between Mange Kimambi na Dogo Janja, na yeye mwenyewe Mange alikuwa radhi kumfichia siri hii ambayo amesema amepewa. Ni siri gani sasa? Okay. Sasa kwa sababu Wema amemkosea, amemchokoza, akaamua kuiweka hiyo screenshot na akamtag sasa katika caption hapa amemtag Irene Uwoya mara mbili, alafu akaandika, "Dogo Janja nakupendaga ujue, hii issue ningeenda nayo kaburini kama nilivyokupromise DM, ila huyo uliyefanya naye kanichamba bila kosa, alafu hilo ndo moja ya silaha hot hot nilizonazo dhidi yake, unisamehe tu mdogo wangu." Basi story iko hivi, huyo nyumbu Dogo Janja walikuwa nyumbani kwa Helen wana hangout na kuvuta mabangi yao. Bangi zikamnogea nyumbu zikashuka hadi kwenye K. Akamkuta Chali wa Arusha naye ana stress za mke wake, basi wakaenda room na mume wa mwenzie, akafigiriswa vilivyo, alafu anampost Insta anamuita shemeji, akaweka emoji tatu za kucheka, hainaga ushemeji jomoni. Hizi caption ambazo amekuwa akiendelea kuongeza ongeza, lakini pia hapa akamshambulia sasa Wema akisema, nyumbu kabakiza kulalwa na mbwa tu huyo, eti ananiambia nijiangalie nilivyo, uwi. Sasa mimi na wewe nani ni mwanamke mwenye thamani? Dai mwenyewe sasa hivi akiambiwa achague mimi au wewe atachagua mimi na uzee wangu na kumchamba kote. Akaweka emoji tatu za kucheka. That's how uchi wako hauna thamani. Chini viguu kaa vyangu, juu mwili wa Khadija Kopa. Tako lenyewe pembe nne limeshuka hadi mapajani. Hips full, mabonde na milima. Sura hata mbuzi anayo kwendra. Akaweka hapa PS Insta wamenikalia kooni, ndo najicontrol hivi naandika kama nimeokoka. Sasa miongoni mwa watu ambao wamecomment katika posti hii ni Irene Uwoya ambaye ametagiwa. Ameweka tu thanks emoji ya kushukuru na akamtag Mange Kimambi. Sasa issue ndio hivyo kwamba sababu hapo awali tunafahamu kwamba ndoa ama tetesi zilizopo sasa hivi kutokana na situation inayoendelea, ndoa ama the so called marriage kati ya Dogo Janja na Irene Uwoya imekuwa ipo katika walakini sana, yani hakuna connection ya wanandoa kama ambavyo huwa tunaona watu wengine. Wengi wanahisi kwamba Hakuna ndoa hapa kati ya hawa wawili, na hata katika posti zao it's easy kuona kwamba hakuna bond yoyote iliyopo kati ya mtu na mke wake, sio kati ya Dogo Janja na Irene Uwoya. Kila mmoja kama vile amechukua 50 zake. Na hata katika interview hivi karibuni pia, interview ya Irene Uwoya pale kwa katika kipindi cha The Playlist pia ilikuwa sio rahisi kuweza kujua, yani alikuwa anaepuka sana maswali yanayomhusu Dogo Janja, au sio? Sasa kutokana na hiki ambacho kimewekwa sasa hadharani na Mange Kimambi ya kwamba Wema Sepetu na Dogo Janja, kwa hiki ambacho amekiandika kwamba wameshiriki, walichepuka pamoja, na kama Irene ameweza kukomenti hivyo kushukuru, labda ni kitu ambacho alihitaji tu kupata uthibitisho kutoka kwa mtu mwingine, labda ni kitu ambacho alikuwa na kihisi kipo, na sasa ameshukuru kwamba at least mtu ameweza kusema na amepata uhakika kwamba mume wake kama kweli bado ndoa ipo amewahi kumsaliti, na huyu ambaye ametajwa ni Wema Sepetu. Hii inaleta confusion sana, kwa sababu kama ambavyo Mange pia amesema hapa kwamba Dogo Janja atampost Wema atamuita shemeji, ama I mean Wema Sepetu atampost Dogo Janja atamuita shemeji, ama then the vice na vice versa, si ndio? Lakini vile vile kama unakumbuka siku ya birthday ya Wema Sepetu, Irene Uwoya alihudhuria vile vile kumsupport mwigizaji mwenzake katika masuala, au sio? Alikuwepo, na kama uliona ile video ama zile interview, Chris alifanya interview na Irene Uwoya ambayo hata hivyo ilikuwa fupi. Irene alikuwa ameongozana na bodyguard ambaye ni Mwarabu fighter. Kwa hiyo you can see kwamba tayari kama hiki ni kweli, tayari patakuwepo na mushkeli kati ya Irene Uwoya pamoja na Wema Sepetu, kwa sababu kabla ya hata ya hapo hawa watu wawili wamekuwa wakidaiwa kutokuwa na mahusiano mazuri, kwamba kuna kitu kinaendelea, beef la chini chini linaendelea, na kila mmoja of course yuko juu, kila mmoja na maisha yake, lakini pengine kutokana na uthibitisho ama hiki ambacho kimesemwa na Mange Kimambi, ugomvi wao utazidi kuwa mkubwa zaidi, na kama walikuwa wanaelekea kuja kuwa watu wa karibu, kuwa marafiki, basi nadhani huo ndio utakuwa mwisho wake. Lakini kingine pia ni kwamba sababu Wema Sepetu inaonekana ame move on, kwamba amemtambulisha mpenzi wake mpya ambaye anamuita mpenzi, future husband. Sasa kwa hiki ambacho Mange amekiweka wazi kwamba Wema Sepetu pamoja na kwamba yupo na uhusiano na huyu mwanaume, ni kwamba kumbe bado anaendelea kuwa na mahusiano mengine ya chini chini, na tena na mtu ambaye ni mume wa mtu. Inaweza ikawa imetia doa, imetia dosari tayari uhusiano huu mpya wa Wema Sepetu mapema kabisa, au sio? Kwa hiyo tayari ni confusion kubwa sana imetokea hapa, sijui itakuwaje. Nadhani tutaendelea kushuhudia majibizano ya hapa na pale kati ya hawa wote ambao wako involved. Sasa hivi tunachosubiri tuone Irene atasema vipi, Dogo Janja atajitetea vipi, ama kama kweli ndoa yao ipo inaendelea kuwepo. Nadhani hii itakuwa ni the biggest blow kwa kuashiria kwamba ndoa yao itaingia katika matata zaidi na zaidi, hasa kwa sababu ya Dogo Janja kuonekana kwamba bado hajatulia na anaendelea na mambo yake. Lakini you never know, sijui nini ambacho kitaendelea, lakini mimi ambacho nakiona hapa kitakachokuwa na mkanganyiko mkubwa zaidi ni huu uhusiano mpya wa Wema Sepetu sasa hivi pamoja na mpenzi wake huyu mpya ambaye bado hatujafahamu hata jina lake, lakini baadhi ya watu wanasema wanamfahamu, ni mtu maarufu, na clips nyingi ambazo wako pamoja zinazidi kuonekana katika mitandao ya kijamii. Lakini kama nilivyosema katika story iliyopita ni kwamba siku hizi mbili kumekuwepo pametulia kidogo, kulikuwa kuna masuala ya huzuni na nini, ukizingatia msiba wa Pancho kutekwa kwa Mo Dewji, lakini sasa hivi unaona tena Instagram imetekwa tena na ubuyu huyu na skendo kubwa kama hii ambayo inaendelea sasa hivi. Lakini cha muhimu zaidi hapa naona kwamba, ama kikubwa zaidi hapa tunaona kwamba ugomvi umezidi kuwa mkubwa zaidi sasa kati ya Mange Kimambi pamoja na Wema Sepetu. Lakini kingine ambacho wengi wanajiuliza ni kwamba Ni kitu gani ambacho kimemfanya Wema Sepetu aibuke tu huko na kumshambulia Mange? Na ndio maana unaona Mange amesema amenishambulia bila sababu. Sijui nini ambacho kimetokea ambacho kimemfanya Wema Sepetu amshambulie tena Mange Kimambi, kwa sababu tayari hii issue ilikuwa kama imekwisha fifia hivi, lakini ameibuka nayo hii na ndio imemfanya Mange aweze kuyalipua yote hayo ambayo ameyalipua. So mengi yatatokea, mengi yataandikwa zaidi, na sisi tutakuwa hapa kwa ajili ya kuripoti. Kama unavyojua, SNS tunachochea gumzo. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na drama zote hizi ambazo zimeendelea? Ni kazi kwako kutupia comment yako, funguka unavyoweza na subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.